Governor Ochilo na County Assembly ni washukuru, wametoa shilingi milioni 250. Na niangalia utafiti ambao tumefanya hapa. Hapa tutaweza kuajiri vijana, wamama, wazee wasiopungua watu 30,000 hapa katika Migori County, ambao wataweza kufanya kazi moja kwa moja hapa. Lakini wengi ni wale watasaidika na mazao ambayo iko huko nje. Wale ambao wanafanya kulima mahindi, kulima mchele, kulima horticulture, wavuvi wa samaki, wote watasaidika hapa. Na vile mmesikia, mazao yenu yamekuwa yakipotelea kutoka kwa shamba, hayafiki kwa soko, ile tunaita kwa kimombo post harvest losses. Sasa vile tutafanya hapa, tutafanya aggregation, tulete zote kutoka kwa bahari, kutoka kwa mashamba, tulete hapa, tufanye sorting, tufanye aggregation hapa. Tutakuwa na cold room ya kufanya storage hapa, na wale watu watanunua kutoka nje, sio hata watapitia Nairobi, watakuja hapa hapa hapa, wapitie hii airport yenu. Na natarajia kwamba vile governor umesema uta expand hiyo runway, tutafanya kazi pamoja, ndio hata ifike kama kilomita 4 hapo mbele, so that hata wazungu wa China, Wahindi na watu wengineo wataweza kutoa bidhaa hapa wapeleke huko ng'ambo moja kwa moja. Kuna hizo bidhaa zimekuwa zikipotea. Mimi nataka kuhakikisha kwamba hizo bidhaa hazitapotea tena, kwa sababu kama ni mambo ya tuseme horticulture, ile ambayo haifiki kwa soko, ingine itafanywa value addition hapa, ifanywe agro processing hapa, na ndio tuweze kupunguza hiyo post harvest losses, ndio watu waweze kuweza pesa kwa mfuko. Pengine mnajiuliza hizo machine za kufanya hiyo kazi mtatoa wapi? Hapo mbeleni ukisikia kitu inaitwa export unafikiria ni mabonyenye wale wakubwa. Ukifikia mambo ya industrialization unafikiria ni matajiri. Lakini kwa wakati huu tukimaliza huu mjengo ambao nimesema lazima ukamilike kwa miezi 7, tutaweza kuleta machine, tununue machine kama serikali, ile tunaita common user facility, tuweke hapa. Wewe hata ukienda huko kwa mahindi na umepewa tenda ya kusupply mahindi hapa Rongo University, unga, unakuja hapa unalipa pesa kidogo, unakodisha machine, unapakiwa unga, unapatiwa, unapeleka pahali umepewa tenda pale Rongo University, na unalipwa pesa yako bila wewe kuwa na mashini zako. Ndio tuweze kuinuka tukiwa kila mtu. Yaani hiyo ndio njia ya kipekee ambayo tunaweza kufukuza umaskini. Na tumefanya udadisi tukaona ile mazao itasaidika hapa sana sana ni hii dhahabu yenu, sio ile mnachimba chini. Kuna dhahabu ingine kubwa mnatoa hapa kwenye bahari, na mko na bahati nyinyi, mko na bahari. Kwetu ile maji mingi zaidi tuko nayo ni ya karai, so nyinyi mko mbele. Kwa hivyo hii bahari yenu lazima ianze kuwafaidi, na hiyo maneno ya blue economy, tutakuwa hapa na facilities ambao mnaweza kuja kukodisha ya kuprocess samaki yenu ndio iweze kwenda katika masoko ya nje na ipate dhamana ambayo iko juu. Pia mahindi tumesema vile tutakuwa na mashine hapa za mahindi. Mambo ya asali tutakuwa nayo hapa, mambo ya horticulture tutakuwa nayo hapa, na ndio tumeweze kuweka pesa kwa mfuko. Lakini ya muhimu, mimi niko na mpango wa hii Migori County, na mipango yangu ni mambo manne. Ya kwanza, lazima hii county itusaidie Kenya tuwache kuagiza mchele kutoka nchi za nje. Nyinyi ndio mtatusaidia hiyo kazi. Saa hii tukiongea, nchi ya India wamefunga mchele kutoka kwa nchi yao. Najaribu kuwabembeleza, wanakataa. Mimi nashindwa, mnaniachilia nikarangwe na watu wa India, na nyinyi mnaweza kukuza hii mchele Hiyo kazi mtafanya? Mtafanya? Mko tayari? Kitu ya pili, hii Kenya yetu kila mwaka tunaagiza mafuta ya kupika edible oil ya shilingi bilioni 150 kila mwaka. Hiyo pesa inaenda Malaysia, hiyo pesa inaenda Indonesia, na hiyo ni pesa ambayo nyinyi hapa mnaweza kukuza hiyo palm oil na hiyo pesa ibaki hapa hapa. Na tumepanga mipango na huyu gavana wenu, na nataka mumuunge mkono ile consolidation ya mashamba tunataka kufanya, ndio katika hii industrial park tutakuwa na edible oil factory hapa hapa. Mafuta ambayo mimi nitapikia nayo huko kwetu Gatundu itatoka hapa Migori, na nyinyi muweze kupata pesa. Na nataka muunge mkono gavana wenu, tutakuja na yeye tena hapa kuwashikanisha, tuangalie vile mnaweza hii mashamba imekaribia bahari, ziwa hapa iweze kuwasaidia. Kitu kingine ambayo tunataka kufanya hapa na ni ya maana sana ni mambo ya madini, mining. Nimekutana na watu wengi sana kwa barabara ambao wanafanya hii kazi ya mining ya dhahabu. Hao watu lazima tuwasaidie, na njia ya kuwasaidia ni kuhakikisha ya kwamba ile processing ya hiyo dhahabu itafanyiwa hapa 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 Nyatike katika industrial park. Na wale watu wamezoea kukuja kuchukua dhahabu yenu, wanawalipa bei ovyo ovyo, wajue sasa shindano yao iko wapi? Imotoni. Sababu tukimaliza huu mradi, hiyo dhahabu tutakuja hapa tufanye value addition na tuweze kufanya kuendelea hapo. Mnajua tumetangaza mpango katika baraza la mawaziri ya kufufua viwanda zote za sukari ikiwemo hii ya Sony Sugar, na tumepeleka mswada huko bunge, wabunge wapitishe ile madeni iko hapa katika Sony Sugar tuweze kuondoa. Sio ni habari mzuri? Lakini kuna mzungu alisema kwamba uwazimu ni kufanya jambo ile umefanya miaka yote na unategemea matokeo tofauti. Tukimaliza kuondoa hiyo madeni, lazima tukuje na mbinu mpya. Hawezi kutumia zile mbinu za zamani. Inawezaje kuwa wale factories ya sukari ya watu binafsi haifungwi, haikosi miwa, kila wakati inafanya kazi, lakini hizi zetu za serikali, Sony, Nzoia, Muhoroni, Chemelil zinafungwa na wananchi wanabaki na shida. Watu wa Migori, nataka kuwaomba ya kwamba tushirikiane katika hiyo mradi ya kufufua hii kiwanda yetu ya Sony Sugar. Unajua Mheshimiwa Chilo ameniambia kwamba tutafute mbinu ya kupunguza gharama ya maisha, na mimi nakubaliana naye kabisa, lakini mimi yangu ile naweza ni ya kuwaweka pesa kwa mfuko, hii ya kuwapatia vijana wenu ajira. Leo hii ndio tuko na shida ya gharama ya maisha, lakini hiyo ni kama homa. Ile ugonjwa kubwa kuliko kansa ni kukosa kitu kwa mfuko. So kabla nitibu homa, wacha nitibu hii kansa ya watu kukosa pesa wapi? Kwa mfuko. Na ndio unaona mimi silali, nazunguka kaunti zote. Hata kesho tuko kule Kisii, kesho kutwa tuko kule Siaya, na jana nilikuwa huko Laikipia. Sababu huu mradi, sababu nyinyi, si nyinyi mko na madini hapa dhahabu, si nyinyi mnawaambia mnisaidie na mchele, si nawaambia mnipatie edible oil, si hata pamba cotton itafanyiwa jina le hapa hapa tuko, ndio tuweze kurudisha kilimo ya pamba hapa. Sasa mtu ambaye ako na pamba na ako na palm oil na ako na mchele na ako na maji na ako na samaki na ako na madini, si hata yeye ni shareholder katika hii nchi yetu? Na hiyo ndio mimi nasema kila Kenya, kila shareholder nyinyi mchangie katika kuweka pesa katika kikapu ya maendeleo. Nyinyi mpatupatie hiyo. Kule kwetu tuwapatie avocado, upande mwingine wa kule Northeastern nyama. Jana nilikuwa katika kaunti ya Laikipia, na hiyo kaunti tukimaliza mradi kama hii, Kila mwezi watakuwa wanapata bilioni 6 kwa mwezi kupitia ngozi, sio kupitia kwa nyama, ngozi peke yake. Hiyo kaunti ile pesa ya ugatuzi wanapata ni shilingi bilioni 3 kwa mwaka. Kaunti ya shilingi bilioni 3 kwa mwaka itapata shilingi bilioni 6 kwa kila mwezi. Sasa wao jamaa wakiweka hiyo pesa bilioni 6 kwa mwezi, hao watalia njaa kweli tena? Hao watasema gharama ya maisha. Hawawezi wakasema shida yenu sio gharama ya maisha. Shida yenu ni kwamba hata iwe juu ama iwe chini, kama huna pesa kwa mfuko, hiyo ni bure, hawezi kujisaidia. Na mimi hiyo ndio msimamo wangu. Na mimi mkitaka niongee ubaya ama uongo, muende pale Rongo University, you book for me a course inaitwa Advanced Uongo, sababu mimi sitasomea hiyo. Mimi kazi yangu ni kuongea ukweli. Mambo ikiwa ngumu, nawaambia jamani, watu wetu huko mbele namna gani, tushikane mkono pamoja kama wananchi wa Kenya, tusaidiane vile tunaweza kutoka katika hili janga. Sasa nimetumwa na salamu, mmepokea salamu ya rais, nimwambie mmefurahia hii mradi. Na pia siku ya Jumamosi tulikuwa tunaona mpira na baba, na nikamwambia baba nakuja Migori, akaniambia hao ni mashemeji wangu, uwapatie salamu zangu na uachie kitu kidogo. Nimepokea salamu za baba. Wapi salamu za baba? Salamu za baba. Pia wabunge wenu wamenituma, mbunge wa eneo hili tumetoka mbali sana na yeye. Tulikuwa katika kamati ya barabara, mimi ndio nilikuwa mdosi yake, nilikuwa vice chair. Tom Odere akanipatia barabara ya Soli, nikaenda nikapitisha. Mheshimiwa wa hapa Rongo, Mheshimiwa Bol, tulikuwa na yeye kwa kamati ya budget, akanipatia barabara ya Rongo University nikapitisha. Sasa tuko na changamoto kidogo kwa sababu ya pesa, lakini tukiweza kurudia hiyo miradi tutaweza kukamilisha hizo barabara. Na hata hii barabara kuna sehemu kutoka Migori kufika mpaka hapa, pia nitaenda kuongea na Murkomen vizuri, nimwambie sababu aliwafanyia heshima akawapatia airstrip hapa katika Migori, akuje kidogo atusaidie na hiyo barabara. Jameni, mimi yangu ni mambo ya maendeleo. Kitambo nilikuwa na siasa ile kali kali, lakini kwanza saa hii mimi ni mfanyikazi wa serikali, siasa nimekatazwa na pia nimezeeka. Unajua sasa kuna mama aliniambia nisiwatusi, ningetaka kuwatusi lakini I am so busy my friend. Hii kazi ya kuondoa umaskini Kenya is a full time job my friend. Hata time ya matusi sina, sababu niko busy kila wakati kufanyia wananchi kazi na kufukuza umaskini. Na niwahakikishie, kwa sababu tuko na huyu gavana Ochilo Ayacko na tumetoka mbali. Yeye alikuwa anasomea sheria, mimi nikisomea mambo ya pesa. Lakini tulikuwa tukiwa viongozi, Mzee Moi akasema tufukuzwe kutoka university. Sisi na Ochilo na TJ Kajwang, kama mimi ni mwanaharakati, tukaenda kwa Jaramogi. Jaramogi akaamurisha Otieno Kajwang, marehemu, Mungu amweke pahali pema. Otieno Kajwang ndio alienda, akaenda katika kotini akapata injunction saa 12 jioni. Otherwise mimi na Ochilo tungekuwa tunachimba kwale hapo karibu na kwetu. Na nishukuru nyinyi Ochilo, nyinyi kwa sababu ya kuunga mkono Ochilo. Hapo baadaye mimi nikachaguliwa nikiwa treasurer na hawa watu wangwana ambao tuko nao hapa. Na unajua nani aliniapisha? Niliapishwa na Tom Kajwang, TJ Kajwang. That was 26 years before aliapisha baba. So unaona tukafuata hiyo mtindo. So mimi nilitangulia kuapishwa na TJ Kajwang mbele ya baba with 26 years bwana. Mnipiga makofi. Kwa hivyo tumetembea hii Kenya. Na sisi sio wajana. Ya muhimu ni kwamba lazima tushirikiane, tufanye kazi pamoja na tuwe kitu kimoja.
Njaa haujui Mkikuyu au Mjaluo au Mluhya au Mkisii, njaa ni njaa. Na ndio serikali yetu ya William Ruto ya Kenya Kwanza imeamua ya kwamba tutatengeneza pande zote za Kenya, sababu hii kazi ya kupigana wa maskini sio ya mtu mmoja, chama kimoja ama eneo moja, ni sisi zote tukuje pamoja. Nimesikia kuna MCA amesema Ochilo yako sababu ya hii mradi asikuja hapa kufanya kampeni. Hata mimi nauliza sasa, mimi niko na bosi yangu anaitwa William Ruto. Jamani, nikifanya huu mpango hata yeye asikuja hapa kufanya kampeni, mpatie kura zote. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asante sana.
Plaque na kufanya official groundbreaking, but so that we do that with humility before the Lord, I'll request thereafter we shall walk through the